Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Are you ready? Twende, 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 twende.
Hey, nampenda lakini sina kitu.
Wote natamani ni alipe na vitu wote. Hey, nataka nipe kidogo.
Toka DRC, Uvira, Congo, Eveline Arete Chadora, Star Station Media Pro. Leo tuko Tanzania, Dar es Salaam, tuko sehemu moja kunaitwa Masaki, ambapo tunakuja kukutana na msanii bora sana ambaye anafanya vizuri na kujitegemea kwenye kazi yake, ambapo anaitwa Shetta au Baba Kaila. Nikizani hivyo nikiongea utakuwa umeshajua kitu gani ambacho labda tutaenda kuongea naye. Endelea kufuatana na mimi Star Station Media Pro. Shetta, habari yako?
Mambo?
Poa, bonjour.
Ça va?
Ça va bien toi?
Naongea nini hapa?
Acha tena nikuambie nashukuru kwanza kwa kunipatia siku kama leo ya kukutana nawe.
Nashukuru sana. Karibu sana Tanzania, karibu Dar es Salaam, karibu Masaki. Yeah, that's what it is.
Kitu fulani ambacho tulitaka kujua kupitia kazi yako ya mziki, nje na mziki, kuna nyingine kazi ambayo unaifanya tofauti na mziki?
Yeah, mziki ni kitu ambacho kama ndo sehemu mama ya maisha ya kila siku ya kwangu, lakini pia kuna biashara ndogo ndogo nyingi zipo, lakini kikubwa ambacho nakiona kwenye ukubwa zaidi, I have an NGO, nasema NGO ni kama shirika ambalo sio la kiserikali, lakini pia lina deal na mambo ya ukatili wa kijinsia wa wanawake na watoto. Currently ndo tunafanya na mimi ndo founder na president wa hiyo shirika, lakini nina wenzangu tunakuja as a team. Yeah, kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa ambacho mimi nakifanya sasa hivi. NGO yetu inaitwa Sawa Initiative.
Hiyo kazi ambayo unaifanya ambapo iko nje na mziki, inakuwa inalenga sana watu gani na ni watu gani ambao pia wanakuwa wanaitumia zaidi?
Kusema iko nje ya mziki kwenye utendaji tu, lakini pia kwenye ukiingia zaidi kwenye utendaji, yani sisi shirika letu tunatumia sanaa katika kuchange mindset na ku create awareness. Ninavyozungumzia kubadili fikra, ni jambo zuri. Mwanamke na mtoto ni watu ambao wanatakiwa waishi bila disturbance yoyote na nini, lakini sisi shirika letu tunatumia sanaa katika kuyafanya hayo. Hiyo ndo tofauti yetu kubwa na mashirika mengine, kwa sababu mashirika yako mengi, lakini sisi kazi yetu ni kutumia sanaa katika kubadili fikra na ku create awareness kubwa katika masuala ya kiukatili wa kijinsia, wanawake na watoto. Wanawake wanabakwa sana, watoto wanalawitiwa, mimba za utotoni, vitu vingi vipo. Kwa hiyo yeah, that's what I'm doing. Watu wanaosema wasanii ni watu ambao wanafanya mambo mabaya, ni sanaa ni kazi kama kazi nyingine, kama mtu ambaye muuza duka, fanya biashara, sanaa ni kazi.
Au ukiimba, kwa nini ukiimba sana mziki wako hizo, ukiwa unatoa mziki sana unapasha unataja Baba Kaila?
Ya Baba Kaila, Kaila, Kaila. Baba Kaila, Kaila she's my firstborn. Ni mtoto ambaye amebadilisha jina langu kutoka Shetta kuwa Baba Kaila. Amenibadilisha vitu vingi na nini. Sisemi kama sina mtoto mwingine au siwezi kumtaja, but Kaila is already brand. Yani ya Baba Kaila, Kaila, Kaila. Kwenye branding ya na element au identity ya mziki, Kaila yuko pale. Kwa hiyo ndio maana unamsikia Kaila katika nyimbo. Lakini ikija kitu kingine ambacho Kamra ni identity yake na brand yake, atakuwa Kamra. That's what nafikiri hiyo nimeijibu sahihi sana.
Na leo tumekukuta kwenu na unafanya kazi. Hata tujui kazi ambayo unaiandaa siku ya leo, sijui tujiandae kupokea hilo jina la.
Actually ni kazi ninayofanya leo hata sio ya mziki, ni kazi ya matangazo na kampuni moja kubwa tuna shoot matangazo yake, na actually mimi nimemleta one of the biggest video director kutoka Africa anaitwa Justin Campos. Amekuja na mdogo wake anaitwa Nick Campos, na tunafanya hayo matangazo, so music video. Ndio maana nikwambia kuna vitu vingi tunajishughulisha navyo viwili vitatu, ikiwemo na hichi ambacho umenikuta leo niko tight, nikasema no, watu wametoka Kongo wamekuja kumhoji Shetta na mimi nikiwa busy kiasi ambacho hakielezeki, sio vizuri. Kwa hiyo ndio maana nimejipa time na mimi Nifanye interview na vitu kama hivyo, lakini kiukweli leo ilikuwa ni siku tight kidogo. Yeah.
Nchi gani ambazo unapenda sana kuzitembelea unapokuwa unafanya kazi yako kama hivi, unapenda kutoka sana kwenda kupumzika nchi gani?
Nikiwa nimemaliza kazi au nataka kuna nini, always I used to traveling a lot, lakini sasa hivi nafikiri kwanza hata Tanzania hapa tuna sehemu nzuri sana za kwenda. Nimeenda kwenye sehemu kama kisiwa cha Rubondo, nimeenda Chato, nimepanda mlima Kilimanjaro, nimefanya vitu vingi ambavyo naona sometime unaweza ukataka kupumzika ukamaliza hapa hapa vitu vyako, kwa sababu Tanzania ni one of the beautiful country in the world, so in Africa, in the world. Tanzania ni ina sehemu nzuri na vitu vizuri vya kwenda kuvitazama, lakini apart from that naendaga South Africa, Dubai, or Europe. Yeah.
Jana nilivyoposti picha yako na kuongea kuwa siku ya leo tutakuwepo pamoja kwenye interview, watu wa DRC wengi wakakomment wakasema, Chadora muulize tunampata lini DRC.
Nafikiri mwaka huu naweza kwenda. Kuna sehemu nilipigiwa simu panaitwa Goma, I think Bukavu, yeah. Kwa hiyo mwaka huu nafikiri after releasing a lot of projects nitaenda Kongo, lakini pia Kongo sio kwenda tu kwa ajili ya show, nataka kwenda kufanya media tour, kutembea media tofauti tofauti ikiwemo ya kwenu pale HQ, tuingie tufanye interview nikiwa Kongo na vitu kama hivyo, na radio TV zingine za pale, but tuangalie pia shows. Mimi sijaifanya show Kongo, kwa hiyo yeah, I think it's a good time and target time ya sisi, ya mimi na watu wa Kongo ku catch up pamoja, yeah.
Na nikauliza swali tena, kwa nini labda unavyokuwa unaimba nyimbo, labda tukiangalia nyimbo ambayo imekuja tu soon, ambapo siku zilizopita umesema kuwa unapofeli watu wajue kuwa uko na plan B, na watu wataka kujua ile plan B kwa nini sana, aidha ni plan B gani ambayo uko nayo?
Hizi plan B zenyewe unaweza ukakuta uko kwenye mziki kind, lakini uko na kazi zingine, hizo ndo plan B. Kwa unapojaribu nikiferi ujue na plan B, plan B shachunga mila ni pipi mpaka day B. Maseke 9999 makolo wabaki wao tu, manyoka kabisa, miso mjinga kabisa, na exposure maisha I can push push ila kuvuta na sitisha. Maseke 9999 makolo wabaki wao tu, manyoka kibisa, miso mjinga kabisa, na exposure ya maisha I can push push ila kuvuta na sitisha kwani.
Wanataka tufanane, hatufanani nao. Habari zetu wanazo hatuzijui zao, stori zetu wanatoa kwa dada zao, na wao wanasoma kwenye mitandao. Oh. Wanafosi tufanane nao.
Yani hiyo ni wimbo wangu kutoka Hatufanani ambao nimefanya na Jux na Mr Blue. Kikubwa nilikuwa namaanisha kwamba watu hatufanani. Watu wengine labda wanategemea kitu kimoja maisha yao yaende, lakini sisi na vitu vingi na vitu kama hivyo. Ndio maana nasema ninapojaribu nikifeli ujue na plan B.
999 sijui nyingine tena. Kwanza ndio mimi hapo sijaelewa kidogo.
999, yani makolo wabaki wao tu, manyoka kibisa, yani mimi sio mjinga kabisa na exposure maisha. Yeah. Yani mimi na maseke, mimi sio mshamba, sio fala. Ndio maana ya kwamba maseke 9,000, yani mimi na maseke. Maseke ni maujanja yani ya kukaa na kuishi na kufanya vitu vingi. Yani makolo ni watu wajinga wajinga ambao wanaweza kuendeshwa endeshwa ovyo. So you can't drive me. I drive by my own kind myself. I'm the driver of my life. That's what it is.
Siku zilizopita nimeona Kaila akichana verse hiyo, sasa mimi mwenyewe nilichanganyikiwa kidogo.
Yeah, Kaila, she like and she love music. And I'm happy kwa sababu anaimba nyimbo zangu nyingi na nini, yeah. Yeah, anaweza kufanya, yeah. So chochote kinaweza kutokea baadaye, Kaila featuring babake and kind of stuff. Yeah, I don't know. Let's wait and see. Yeah.
Asante, hata nikushukuru.
Karibu sana, karibu sana Dar es Salaam, karibu Tanzania. And I know una enjoy Tanzania, right? That's what it is. Baba Kaila.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.